Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV, nikukaribishe tena katika kipindi cha makala ya jamii ndani ya Serengeti TV na Serengeti FM. Lakini tu siku hii ya leo utakuwa nami Skola, na nimebahatika kutembea katika duka moja fulani hivi matata kama unavyoona. Nimemtembelea kaka mmoja mchakarikaji, na hii tu ni kwa ajili ya kuleta kwako wewe unaendelea kutufuatilia ujue ni faida zipi, je, alianza vipi na amefikia wapi, anakumbana na matatizo gani ama ni changamoto zipi anazoendelea kuzipitia iwapo anapokuwa akiendelea na biashara zake hizi. Ni Mr. Pizzo ndio nitakuwa naye katika siku hii ya leo ndani ya makala ya jamii. Endelea kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka tamati ya kipindi hii. Haya, na wadhamini wakubwa sana sana ambao wanakusogezea kipindi hiki ni ID Money. ID Money bwana ni watu ambao wanakuja na fashion kalikali mpya mpya, nguo za kisasa nini. Ukiamua kufurahia fashion kutoka ID Money, hebu jaribu kutumia namba hii hapa 0719858133, 071 98 58 133. Popote pale ulipo, ID Money wanakufikia na kwa udhamini mkubwa kabisa wa Serengeti TV. Moja kwa moja naenda kumleta kwako Mr. Pizzo. Ana nini cha kukwambia ndani ya makala ya jamii? Kaa hapo hapo ndani ya Serengeti TV ukiwa nami Skola Joseph. Pizzo, mambo vipi?
Poa poa.
Inakuwaje?
Shwari kabisa.
Unajisikiaje kwanza kutembelewa katika duka lako hili na Serengeti TV?
Mimi najisikia vyema sana, afu niwashukuru Serengeti TV kwa kuweza kutufikia watu kama sisi.
Ya, ulikuwa pengine ulihisi kwamba itatokea siku moja Serengeti TV wanaweza kukutembelea katika duka lako?
Nilikuwa nawaza hivyo na nilikuwa natamani sana kuja kututembelea.
Ya, ni wengi ambao wanatamani fursa kama hizi ziwapate katika biashara zao, lakini wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao Serengeti TV wamekufikia. Sasa hebu ni kidogo tu tuonyeshe au tushie kidogo furaha ambayo upo nayo wewe.
Mimi nafurahi.
Unafurahi?
Nafurahi sana na nashukuru sana.
Kwanza hongera, umependeza ndugu yangu.
Asante, asante.
Siri au ndo duka lako hili linafanya upendeze?
Yapo maduka mengine ambayo navaa na duka langu pia linashiriki kunivalisha.
Hongera.
Asante sana.
Ipo siku na sisi huenda tunaweza tukapendeza kupitia Mr. Pizzo. Na kikubwa ambacho tunataka tushare sasa hivi na wasikilizaji ama watazamaji wetu ambao wanaendelea kutufuatilia kwa sasa, je, ulianza vipi? Kwa sababu tunaamini wewe ni kijana na tunaamini kwamba vijana kupambana inakuwaga ni kazi ngumu ngumu ngumu. Hebu tuambie ni kipi ulipata idea gani mpaka ukaamua kwamba wewe mtoto wa kiume uanzishe biashara ya kuuza nguo?
Kwanza kabisa tunaanzia kwenye wazo. Na afu ukishawaza nahitaji nifanye kitu fulani, unaangalia uwezo wako, unaweza kufanya hichi kitu.
Ndio.
Kama una uwezo unakifanya. Kama kabla ya hapo utaanza kutafiti kinawezekanaje na ni wapi naweza nikakifanya.
Kwa hiyo kumbe ulianza na wazo kuona kwamba naweza kufanya. Je, ulianza na mtaji wa shilingi ngapi?
Kwa mara ya kwanza kuanza nashindwa kutaja kwa sababu nilianza taratibu sana.
Ulianza kuuza nini?
Kwa hapa ni nguo hizo hizo. Nilianza nguo na vipodozi, urembo kidogo, vikaenda vinaongezeka ongezeka.
Okay. Kama tunavyoona hapa kwamba kuna ana mapazia ni yapo unauza eh?
Ndio.
Okay, basi tuendelee kujua zaidi na mengi kuhusiana na kijana mwenzetu huyu ambaye atatuelezea changamoto, lakini pia atatuelezea ni kipi ambacho kilimsukuma haswa mpaka akaamua kuanzisha biashara hii ya nguo. Lakini cha kwanza amesema alianza kuwa na wazo, baada ya wazo akaangalia kipato kinaruhusu, lakini pia alianza na kitu kidogo ambacho ndicho kimempelekea mpaka sasa amefikia hapa alipo. Mr. Pizzo, Kuna vijana wengi na cha kufanya sisi tukufikie hapa ni kwa ajili ya vijana ambao wanaendelea kukutizama kwa sasa, wanaendelea kukufuatilia, kwa sababu vijana tumekuwa na imani ya kwamba kitu kidogo siwezi nikaanza na kitu kidogo, nataka nianze na kitu kikubwa, hususan wale vijana ambao wamesoma, aidha wamefika chuo kikuu ama chuo cha kati.
Naam.
Kwanza nikuulize, level yako ya kisomo ipoje?
Na degree ya uandishi.
Degree. Hey, degree ya uandishi wa habari. Umeona? Na Kipi hasa, kwa sababu tunaamini ya kwamba ukifikia ukiwa nanile mtu ambaye kijana ambaye umesoma, na ndio tunavyoona hata mitaani vijana wengi ambao wamesoma wako mitaani wakisubiria kwamba waajiriwe, ajira itoke serikalini ndipo na wenyewe wawe na uwezo wa kujitegemea. Pengine ana 10,000, ana 2,000, ana shingapi, hiyo anashindwa kuitumia na kuanzisha biashara yoyote ile. Sasa hao vijana wao tuwaweke katika kundi lipi, ikiwa wewe umesema ya kwamba umeanza na kitu kidogo sana na mpaka umefikia hatua hii?
Ndio. Cha kwanza niseme tu ni uvivu wa kufikiria, halafu ni uoga wa kuthubutu. Kwenye uvivu wa kufikiria naweka kwamba mtu anasoma anategemea ataajiriwa tu. Mimi nimesoma lakini sitegemei ajira na wala sifanyii kazi hiyo taaluma. Ni biashara tu.
Na nimesikia sikia umesema kwamba hufanyii kazi hiyo taaluma, lakini katika kusikia sikia kwangu nimesikia kwamba ulishawahi kuwa producer. Lakini pia nimesikia umeshawahi kufanya kazi sehemu tofauti tofauti, na tukiangalia katika masuala ya production ni masuala ambayo kidogo yanaingia kwenye taaluma ya uandishi wa habari, na unasema kwamba hukuwahi. Sasa hiyo inakuwaje?
Sio sikuwahi, sifanyi kwa sasa hivi. Na hata kuproduce na produce nilifanya kwa muda, lakini baada ya kuona fursa ya biashara nikaamua jikite kwenye biashara.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba huna wazo tena kusema kwamba utakuja ufanye kazi kutokana na hiyo taaluma.
Hapana, nawaza itakapofika muda biashara zangu zimekaa sawa kufikia ninachokitaka, basi nitarudi kwenye hayo mambo ya kuproduce, nitarudi kwenye tasnia ya habari na kufanya vitu vingine vingine.
Yeah, kati ya kazi ambazo umeshawahi kuzifanya, kazi za production ni kazi zipi, na huenda umeshawahi kufanya kazi na kina nani?
Kiujumla kisanaa, wapo naweza nikawataja hapa hata wawili, watatu. Nimeshafanya kazi na mtu anaitwa Nukta, ni msanii wa kuimba. Na nimeshafanya kazi na mtu anaitwa Shaska. Naye ni msanii kwa sasa ni producer ambaye nafanya naye kazi pia kwenye upande wa kuproduce.
Na hao ni wasanii wa Bongo Flava, hip hop ama wasanii wa aina gani?
Kama huyu Nukta anafanya vyote. Huyu Shaska yeye anadili na dini, alafu na nishafanya kazi na Bele Nine huyu huyu ambaye anafahamika.
Bwana Belle 9 huyo tunayemfahamu huyo. Sasa kwa nini ukaona kwamba hujaona kwamba uliachia brand kubwa ya, kwa sababu Belle 9 anajulikana kwa watu wengi, hukuona kwamba hii brand huenda inaweza kukubeba mpaka ukafikia pengine malengo yako na ukaamua kuachana nayo? Sasa kwa nini ikatokea vile?
Ingewezekana, ila kwa muda huo nilikuwa nafanya kazi studio, haikuwa studio yangu. Nilikuwa nafanya kazi chini ya mtu. Kwa hiyo unapofanya kazi chini ya mtu inajikuta yeye ndo anapata mafanikio makubwa kuliko wewe mfanya kazi.
Okay, nje na biashara hii ambayo unaiendesha hapa, kuna kazi gani nyingine ambayo unaifanya?
Kazi pia nayo niite ni biashara kwa sababu nafanya ambassador branding, ni brand ambassador wa baadhi ya brand kadhaa.
Unaweza kututajia angalau hata mbili tatu hivi ili vijana wanaoendelea kukusikiliza kwa sasa wajifunze kutokana na mapito yako, mwanzo wako na mpaka sasa ulipofikia.
Naweza kukutajia kuna kama ni brand ambassador wa Neema Sikazwe. Kuna ukiingia Instagram kuna page inaitwa Neema Sikazwe. Yeye anadili na mambo ya uuzaji wa vifaa vya kike na mambo mengine mengi. Ukiingia tu mule utamjua. Alafu kuna mwingine ni Mafanikio Brand.
Ambaye anahusika na nini haswa?
Hawa Mafanikio wanadili na mambo ya printing, wana printi kubandika kwenye magari, matisheti, kila kitu.
Okay, pengine tunataka tushare na wewe mtazamaji. Je, sasa Pizzo katika biashara zake ama katika maisha yake aliyopitia, je, atuambie ni kipi kitu kigumu sana ambacho mpaka leo hawezi kukisahau katika maisha yake ambacho kimemfanya mpaka yeye aendelee kuendeleza biashara ama kujikita haswa katika maisha ya biashara. Huyu hapa Pizzo.
Sijakuelewa hapo.
Yaani namaanisha hivi, yani unajua katika maisha, katika process nzima ya maisha kuna kitu ambacho ama changamoto ambayo inakukumbusha ama inakuumiza, ishai kuumizwa kabisa na kitu fulani, wasema na hiki kitu katu sitokuja kukisahau. Sasa ndicho hicho tunataka tukijue hapa ni kitu gani hicho Pizzo.
Kuna mtu alinitia hasara kwenye hizi biashara. Kuna changamoto nilipataga, nilizulumiwa.
Kama ipi hiyo?
Nilikuwa nafanya biashara ya kuuza unga, sio unga ule, unga huu wa sembe.
Okay.
Kwa hiyo kulikuwa nafanya partnership na mtu mmoja ambaye tulikuwa tunasagisha, tunalimisha sisi wenyewe, tunakuja tunasaga kwenye mashine zake, tunapeleka sokoni. Sasa mimi nimeweka hela na yeye ameweka hela humo. Ikafika muda akanipiga hela ile.
Hela yote ikaenda.
Hela yote ilienda.
Ulijisikiaje kwanza?
Niliumia.
Hujakata tamaa?
Hapana, kwenye biashara siwezi kukata tamaa.
Unawaambia nini sasa wale ambao wanakufuatilia kwa sasa, kwa sababu tunakuta mtu kitu kidogo tu kikiingia katika maisha yake basi anakuwa amekata tamaa na anaona kwamba hawezi tena kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kikamuingizia kipato ama kikamkwamua kimaisha.
Ni tuseme nia. Ukiwa na nia thabiti kabisa, nataka nifanye kitu fulani na ukakipenda, huwezi kukata tamaa. Kwa hiyo wengi ambaye anakata tamaa hana nia, labda amepata hela ya pamoja akaamua afanye biashara bila kuitafiti au bila kuangalia kama ipo moyoni. Kwa hiyo unapofanya biashara ikakupa changamoto tofauti tofauti, zikikufelisha utakata tu tamaa.
Haya, tuambie basi changamoto sasa za biashara yako. Hapa unakumbana na changamoto zipi? Kwa sababu tunaona nguo za kike. Je, hizi nguo zinaenda kwa wakati? Haya mapazia yanaenda kwa wakati? Aidha hizi eleni, vitu vyote ambavyo viko hapa vinaenda kwa wakati kama unavyotarajia, ama ni kipi ambacho kinafanyika haswa ili kuhakikisha kwamba biashara hii inaendelea kusimama zaidi?
Kwenye upande wa changamoto naweza nikaongelea upande wa labda spray na losheni. Kwa sasa nimevisitisha, ila vilikuwa vingi sana hapa. Sasa moja kati ya changamoto utakuta unachukua kitu kwa katoni ama dazani, unakuta vinakuja vinaharibika na vilishikilia hela nyingi. Kwa hiyo vikishafika tu vime expire, inabidi uachane navyo.
Kwa hiyo unakuwa umekula hasara.
Umeingia hasara.
Kwa hiyo na ndio maana ukaamua kwamba sasa hebu goja niachane navyo kwanza hivi udili na nguo, kwa sababu nguo hai expire. Aya, mtazamaji na unaendelea kutufuatilia sasa, kipindi hewani ni makala ya jamii na tumefanikiwa kukufikisha wewe hapa kwa Mr. Pizzo ambaye anadili na biashara ya nguo za kike. Hivi ni za kike tu au na za kiume unazo?
Zipo za kiume ila chache na zenyewe zina changamoto yake, kwa hiyo nimezisitisha pia.
Aha, kwa hiyo kumbe hata nguo za kiume zina changamoto yake. Ni changamoto zipi ambazo zinatokana na hizo nguo za kiume? Huyu hapa Pizzo tena anaenda kukuambia.
Changamoto zake ni kuganda. Nguo za kiume labda naweza nikasema ni eneo. Pale mwanzo nazungumzia biashara ufanye wapi na ipi. Kwa hiyo mwanzoni kabisa nilianza na za kiume, lakini baada ya kugundua eneo nilipo nguo za kiume sio dili sana, ndo nikaja na shughuli za kike, ndo maspray na marosheni na baadhi ya nguo. Mpaka kufikia hapa ndo kuja kufanya upartner na mtu mwingine tena. Kwa hiyo kwa umu kwa sasa tupo wawili.
Umndani mpo wawili.
Tumewekeza wawili.
Na ni mdada au ni wa kiume kama wewe?
Ni wa kike, inabidi awe wa kike kwa sababu ndo anafahamu nini cha kufanya.
Ni nani yako ndugu yangu?
Ni rafiki tu, mfanya biashara
Rafiki mfanyabiashara wa hapa hapa Mugumu kwetu.
hapa hapa Serengeti.
Ameolewa?
Ameolewa
Okay, na umeoa.
na mimi nimeoa.
Hakuna changamoto yoyote ile kati yako wewe ama mke wako na huyo partner wako mnayefanya naye biashara na mume wake?
Hapana, kwa sababu kama upande wake yeye, rafiki yangu sana ni mme wake, sio yeye.
Okay, kwa hiyo ilitokea kwamba wewe mume wake akakuamini na ndio maana akaruhusu mfanye biashara pamoja na mke wake.
Ndiyo, kwa sababu yeye hafanyi biashara. Jamaa yeye ana shughuli zake nyingine huko tofauti. Kwa hiyo kuona mke wake ni mfanya biashara, na mimi niliwaza nikifanya biashara na wa kike, kwa sababu anafahamu nguo za kike ni zipi, pigo zipi ziende, ikabidi nifanye naye kazi.
Haya, kingine hicho hapo tumejifunza jamani ni uaminifu, kwa sababu ukimwamini mtu chochote kile kinaweza kutokea. Tunaona wanaume wengine wanakuwa hawana imani na wake zao na wanawake wengine wamekuwa hawana imani na wanaume wao.
Hii sasa kwako wewe mtazamaji, nahisi umejifunza kitu kutoka katika niseme ni eneo hili la biashara ya Mr. Pizzo, bila kuwasahau Aidman ndio wanaotuweka hewani na ndio wanaotupa fursa ya kukufikia wewe popote pale ulipo. Kabla hatujamaliza kipindi hiki, Pizzo ana cha kuzungumza. Je, anakushauri nini wewe kijana? Kwake yeye changamoto alizozipitia na ameanzia chini na sasa anaendelea kupaa juu. Sasa nini ufanye ili na wewe upate chochote kile cha kutia kinywani? Haijalishi umesoma sana, haujasoma sana, fursa zipo, unazitumiaje? Msikilize Pizzo huyo hapa anaenda kuzungumza na wewe.
Sasa kwenye kuzungumza na vijana kiujumla au kila mtu, tuseme nianzie kwenye wazo kama hivyo, halafu nije kwenye uthubutu. Tunaweza tukasema wakati mwingine pia hata ubunifu. Kwa mfano huna kipato, unawezaje kuendesha maisha huna kipato? Naweza kuwa mimi sina pesa, lakini nakufahamu Mrs. Skola una hela. Kwa hiyo naweza nikatengeneza wazo, kitu gani ambacho naweza nikafanya mimi kama mimi kikaniingizia hela, nikakipangilia vizuri. Na maana na uwezo wa kuja kukufuata wewe, nikaweka mezani nikamwambia bwana, kuna jambo hili naweza nikalifanya mimi, lakini sina hela. Kwa hiyo wewe weka hela hapa, tufanye hichi kitu, faida yake itakuwa ni hii, kwa mwezi itaingia hii, labda kodi nitalipa hivi, umeme nitalipa hivi, na mlinzi nitalipa hivi, kitakachobaki ni kiasi fulani. Kwa hiyo kwenye kile kiasi ambacho kinabaki, labda ndo yule ambaye amewekeza hela na wewe ambaye umewekeza wazo, mtajua namna gani pale mfanye mgawanyo wa lile swala. Kwa hiyo hapo kwenye ubunifu, umebuni nini ufanye na huna pesa ya kufanya hicho kitu.
Haya, wape neno moja wale ambao mara nyingi wamekuwa wakikatishwa tamaa na marafiki, ndugu, pengine wanaanzisha kidogo lakini wanaonekana kwamba hawawezi kufika mbali. Hebu naomba watie moyo kwa neno moja. Ni neno gani ambalo unalowaambia kwa sasa?
Mimi niwaambie wasikate tamaa, kwa sababu kikubwa huwa ni kinaanzia kwenye kidogo. Hakuna kikubwa ambacho kinaanzia kwenye ukubwa. Hata utengeneze kitu, hata kama ndege inabeba magari, lakini walianza na machesesi, mabati, vioo, rangi. Kilianzia ka kitu kadogo mpaka kuja kwenye kikubwa. Kwa hiyo unaweza ukawa na kamtaji hata ka 10,000 tu, ni mazingira tu, ukaweza kukatengenezea vizuri, basi kataenda. Kama mtu anaweza akakwambia hii biashara ni ndogo, haitakufanikisha, na muda huo ukiangalia inaendesha maisha yako, kwa nini uiache?
Lazima upambane. Tunajifunza kupambana. Ikiwa ni kijana, endelea kupambana. Pambania fursa yako, pambania kile ulichonacho, alimradi tu upate cha kutia kinywani. Bana, hii ni makala ya jamii na tumefanikiwa kukufikisha hapa, na niseme tu ya kwamba hatuna la ziada. Hii ni Serengeti TV, lakini cha kukusihi usisahau kulike, kucomment na hata kusubscribe katika chaneli yetu ya Serengeti TV. Hatuna la ziada. Mimi ni Skola, nikuage kwa heri kwa sasa.